Mambo vipi, karibu tena kwenye channel yangu, naitwa Charles Masterplan, na video ya leo ni kwa ajili ya wewe ambaye unataka ku add link kwenye video description. Kwa mfano mimi hapa nina video hii ambayo nimeipost kwenye YouTube ambayo naelekeza jinsi ya kutengeneza account ya PayPal, lakini pia nina course ambayo nimeiandaa kwa ajili ya watu ambao wanataka kujifunza kutengeneza account ya PayPal ambayo hiyo course inauzwa. So nimeweza kuweka hii link hapa kama unavyoona, na mtu akiclick hii link just like this inampeleka kwenye new tab kama unavyoona, but kuna baadhi ya watu wanashindwa kuweka hizi linki kwa sababu kuna kitu ambacho huwa wanakosea. Alright? So kwa mfano kama hivi unavyoona ile link imefunguka like so, as you can see ni imekuja kwenye another website ambayo hii ni course ambayo inauzwa. Alright? So ngoja nikuonyeshe sasa kwa nini watu wanashindwa kuweka hizi linki kwenye description. Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Kama hapo unavyoona hii linki yangu hapa imeanza na HTTPS, alafu kuna hizi dot mbili, alafu kuna slash, kuna slash. Alright? Ngoja nikuonyeshe linki hii hii. Let's say ukitaka ku edit link unaingia kwenye your YouTube studio, which is very very simple. Let me show you. Ili kuweza kuweka hizo linki inabidi access your YouTube studio, ambapo ukiview channel yako right here upande wa kushoto juu utaona kuna hii hamburger icon, utaiclick. Ikifunguka like this uta scroll chini kuja kwenye YouTube studio. Alright? So ukishaingia kwenye YouTube studio now, and then ikishafunguka content unakwenda kuitafuta hiyo video ambayo unataka kuweka link. Alright? So it is just simple like this. Like so, kama unavyoona kwangu imefunguka right here. So nitakwenda kuitafuta hiyo video husika ili niweze kuedit hiyo link ni kuonyesha. Alright? So for me video yangu ni hii hapa. So nitakuja kwenye video yangu ambayo nataka ni add hiyo link and then nitaiclick just like this. Okay? Alright. So kama unavyoona hapa ile linki ambayo nimekuonyesha before ambayo ni hii hapa, alright, ndio hii hapa ambayo niliclick ukaona imekupeleka kwenye another website ambayo ni hii ambayo nauzia course ya PayPal. Alright? So nilikwambia hii imeweza kufunguka kwa sababu ya hii alama ya HTTP. So ngoja ni i-copy hii link again right here, just in front of you. Let me copy it and I want to show you the difference, okay? And then baada ya kucopy nakuja na paste tena hapa hapa kwa chini kwenye hii video. Alright, I paste, lakini nao huku mwanzo sianzi na HTTPS isipokuwa nitaanza na www, okay, this is herufi kubwa www dot. Alright? So let's say umeweka link ambayo inaanza na hivi www dot hiyo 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 .paypal.com, alafu okay. So nitasave. Nikisha save right here, nikija again kwenye ule ukurasa right here, nikirefresh hapa utaona ile link imetokea. Okay, as you can see now, if I click more here kwenye my description unaweza ukaona nao kuna linki mbili. Kuna linki hii ya kwanza ambayo imeanza na HTTPS ambayo kama unavyoona ina rangi ya hii kama blue bali. Ikiwa na hii rangi, ikiwa na this color, maana yake hiyo linki ni clickable. Lakini ukiona umeweka linki ambayo haina, it comes like this, maana yake hiyo linki itakuwa sio clickable. So what to do, kama nilivyokuambia, ni kuhakikisha kwamba mwanzo wa kila linki right here, okay, right here unaanza na HTTPS. For example, hii linki ambayo ilikuwa haifanyi kazi, lakini right now nikianza na HTTPS, yeah, so I will save this link. So now nikirudi tena kwenye ile link yetu kwenye YouTube hapa, right here you can see it doesn't work, haifanyi kazi. But now kwa sababu tumeongeza HTTPS, nikija niki refresh hii link, as you can see now, you can see ile link now inafanya kazi. Okay, now you can see we have two links ambazo zote zina work. Na ukiklik hii link inakupeleka the same place ambapo ilitupeleka ile link ya mwanzo. So This is how to solve it. It is very simple. Ni kuongeza tu ile kodi ya HTTPS mwanzo, and then all your link kwenye YouTube zitakuwa zina work just like this. So for more tips like this guys, kama ninavyokukumbusha kila siku, don't forget to subscribe to my channel, kwa sababu naachia video almost every day na naamini kwamba hupendi kukosa hizo video. So subscribe, lakini pia usiache kushare. Asante sana kwa watu ambao mna share content zetu na watu wengine kushare nao value, lakini pia kama kuna ujumbe wote au una swali unataka kuuliza, you can just do that, kwa sababu tupo hapa kwenye hii online community kwa lengo la kusaidiana. So kama una swali, whatever the case, kama una swali wewe uliza, and then mimi nitaona comment yako na nitakufikia bila shaka yoyote. Alright? So what I do right now, nitakuja nitaifuta hii link because I don't want to put two link on the same video. Alright, so I will save this one, okay? So guys, for today that's it. Tukutane kwenye video inayofuata. Ciao.